Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu tena. Tumetoka kuzungumza hili jambo kuhusiana na swala zima la Faida Online TV kwa hacked, na tulikuwa kama siku 9 hivi hatuko hewani. Kuna baadhi ya watu walitupigia sana simu na kuuliza kwa nini hatupo hewani na hatupatikani popote. Lakini tumekuambia kwamba tulikuwa tumesaidiwa na jamaa mmoja ambaye anaitwa Justine Kabelege. Huyu ni mtu ambaye ametupambania na kuhakikisha kwamba Online TV yetu inarudi. Alikuwa anakubali usiku, usingizi wake unakuwa ni wa shida. Mchana mambo yake hayaendi, lakini online irudi. Na hapa ninavyokuambia hakuhitaji msaada wowote wala shukrani yoyote kutoka kwetu. Ni kijana ambaye anashughulika na masuala ya mawasiliano, ni mtaalamu wa mawasiliano, lakini pia ni meneja miradi kutokea kwenye shirika ambalo linafahamika kama FAWOPA Tanzania, Faidika Wote Pamoja. Liko hapa mkoani Mtwara, maeneo ya Skoya. Sasa leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, umuone yeye mwenyewe, lakini pia atuambie kwa nini aliamua kusaidia bila kutaka chochote na vipi amekuwa akisaidia vijana wengine ambao wanakumbwa na mambo kama haya kwenye masuala ya kiteknolojia au imekaaje. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Baki na sisi. Brother, kwanza hongera sana.
Asante, asante.
Kwetu sisi ni furaha. Leo tuna furaha ambayo haina kifani. Sio sisi tu, mpaka familia zetu na wadau wote wa Faida Online TV kuhakikisha kwamba inarudi, kwa sababu ilishapotea na tulishaanzisha nyingine mpya, kwa maana kwamba Faida Online TV ilikuwa ni bye bye. Umepambana, umeirudisha. Ni kwa nini uliamua kutusaidia na hatukukuomba?
Kwanza niliona kwenye WhatsApp status uliposti kwamba kuna shida imetokea, kwa hiyo watu wa subscribe kwenye channel mpya. So haraka haraka nilijua ni changamoto ambayo inawakuta watu wengi sana, changamoto ya channel hizi za mtandao wa kijamii ambazo zinakuwa kwa kasi, watu huwa wanazihack au wanazidukua na wanakuwa wanazimiliki wao, na mara nyingi wanakuwa wanazimiliki kwa malengo ya kuzitumia kwa ajili ya matangazo, sababu kama tunavyofahamu kwenye hizi channel zinazokuwa kwa kasi kunakuwa na fursa za kupata fedha kwa ajili ya matangazo ambayo makampuni yanayomiliki hii mitandao yanatoa kwa wale wanaotengeneza maudhui. Kwa hiyo mtu akishaona channel yako inakuwa kwa kasi, kwa hiyo anaiona kama fursa, anaweza akaidukua alafu akaitumia kwa ajili ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo nilivyoona nilipata hiyo picha kwamba hii itakuwa ni changamoto ambayo imewakuta Faida Online TV, na mimi kama mdau wa maendeleo ya vijana, kama mtaalamu wa mawasiliano, lakini kwa kazi ambazo tunafanya kila siku kwenye taasisi yetu ni kazi za kuwezesha vijana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikasema hili ni jambo ambalo mimi naweza nikasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nakumbuka nilikuuliza nimefanya hatua gani kujaribu kuirudisha, na kutokana na maelezo yako nikagundua hatua uliyoifanya haikuwa hatua ya kiufundi, kwa maana ya kwamba au kujaribu kuirudisha kiufundi, lakini ulijaribu kuirudisha kwa kuangalia labda kutoa taarifa polisi na kujaribu kuuliza kwa watu kidogo wanaomiliki channel kama hizo, labda kama wanafahamu vipi inarudishwa. Kwa hiyo nikaona ninaweza nikasaidia, japokuwa sio kwa uhakika wa 100% kwa sababu changamoto nyingine iliyopo kwenye hizi channel, mara nyingi sana watu wanakuwa wanakosea, wanafanya makosa ambayo yanasababisha wavunje sheria za maudhui na hatimiliki za hizo kampuni ambazo wanakuwa wanazitumia. Kwa mfano labda mtu anafanya makosa yanasababisha avunje kanuni za hatimiliki za YouTube. Kwa hiyo YouTube wanaifuta channel yake kwa sababu imevunja kanuni. So sikuwa najua kwa 100% kwamba imekuwa hacked au imevunja kanuni za YouTube. Kwa hiyo ndo maana nilisema tujaribu kama tunaweza tukairudisha. Na bahati nzuri tumeweza kufanya huo mchakato wa kuirudisha na tumeweza kufanikiwa kuirudisha. Yeah.
Sawa. Tukiwa kwako pale majira kama ya saa 8 usiku tumepambana sana, alafu YouTube kuna kitu hakihitaji. Ikaonekana kwamba kile kama vile tumefeli kukipata, alafu kwamba tukikosa ile ndo basi tena hatuna msaada.
Yeah.
Ulijisikiaje tulivyoomba afu tukaambiwa kama mkishindwa hapo ndo basi?
Ni changamoto kwa sababu ni kitu kimoja tu ambacho walikuwa wanakihitaji YouTube. Kitu ambacho walikuwa wanakihitaji YouTube miongoni mwa vitu walivyokuwa wanavihitaji ilikuwa ni channel ID au channel URL, ambayo ni linki ambayo ni maalum kwa ajili ya channel yako tu. Ni kama kitambulisho chako wewe kama mmiliki wa hiyo channel. So walikuwa wanahitaji hiyo namba ambayo ni mtiririko wa namba fulani zinachanganyika herufi kubwa, ndogo na namba zinakuwa kwa idadi fulani. Kwa hiyo bahati mbaya wewe haukuwahi kufahamu kuhusu hiyo wala kuiandika sehemu yoyote. Na wao walisema hiyo ndo Kitu muhimu zaidi wanachohitaji. Kwa hiyo wakati ule niliona kabisa kwamba hapa huenda tunaenda kushindwa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hayo ni mazungumzo ya awali ya part 1 ambayo tumezungumza na Justine Kabelege ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano ambaye pia ni meneja miradi kutoka shirika la FAOPA Tanzania, Faidika Wote Pamoja hapa mkoani Mtwara, akituelezea kuhusu vitu muhimu ambavyo mtu ambaye anamiliki YouTube channel anatakiwa aweke kumbukumbu ili kuepuka kama utadukuliwa basi uhakikishe kwamba vitu unavyo. Lakini part 2 usikose kufuatilia kwa sababu itakuwa na mambo mengi zaidi, kujua kama leseni za TCRA, leseni za BRELA na vitu vingine kama vitambulisho vya utaifa kama vinafaa kutumika endapo utadukuliwa. Je, vitu hivi watu wa YouTube ama Google watavihitaji wakati umepatwa na shida kama hiyo? Endelea kubaki na Faida Online TV, usikose kufuatilia part 2 ya mazungumzo haya. Naitwa Karim Faida, asante na kwaheri kwa sasa.